Turejea nyumbani na ni kwamba kamati ya michezo ya bungeni imezuru uwanja wa Jamuhuri Sports Complex ulioko barabara ya Ngong hapa jijini Nairobi na kutathmini sababu ya msingi ya kutotumika kwa uwanja huo tangu ukarabati wake kukamilika. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alifungua uwanja huu yapata mwaka mmoja uliopita, lakini haukukabidhiwa kwa mamlaka Sports Kenya inayowajibikia nyuga nchini. Mwenyekiti wa kamati ya michezo bungeni Mary Emaase ameitaka wizara ya michezo yake Ababu Namwamba kuelezea kiundani kwa sababu ambayo imepelekea uwanja huu kutelekezwa, kwa uwanja huu ambao pia unanuiwa kutumika kama uwanja mazoezi iwapo mataifa ya Kenya, Uganda na Tanzania yataidhinishwa kuandaa dimba la AFCON mwaka 2027.
We have been informed should have been handed over more than a year ago. So the contractor is still on site, incurring a lot of costs, there are liabilities that need to be paid, and this is going to be an additional cost. We've seen it's very beautiful the meeting today because the technocrats, public works representatives that are in charge, the manager in charge of this project, were not available today.
Actually, we postponed
The PS was not available today. Actually, we have adjourned the meeting because we could not proceed. We needed more information. That's why we chose to first visit the project so that we can appreciate how far at the actual work on the ground, so that when finally we are having deliberations, we are having the substantive meeting, then we can be able to address the challenges. Then we can be able to demand for explanations as to why this project has not been operationalized, yet it is complete.